Karibu sana mheshimiwa. Shukran.
Karibu Mzee Mnemo, kama tulivyokubaliana, inshallah utoe dua alafu tuanze program.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mashehe wengine ikiwa mbele ya kiongozi wetu, tuoni pamoja kwa maombi. Bismillahirrahmanirrahim. Katika mkutano huu vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie amani katika sehemu yetu, na iwapo hakuna amani tutakuwa na shida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kwa haya yote tunakuomba utupe wabunge wote hao, Mwenyezi Mungu uwape maono mazuri na uwape baraka katika uongozi wao. Mengi Mwenyezi Mungu tubarikie na utupe kheri. Amin.
Warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu. Viongozi wa dini walihitajika kuja pamoja kwa sababu ya mizozo ambayo kwamba ilikuwa Amani Boga akiwa patron, nafikiri hayupo hapa, na wengi sana, lakini sasa wale ambao kwamba waweze kuonekana na waheshimiwa, na kuanzia sasa waheshimiwa, nikianza na mheshimiwa namba yangu mimi nayo yako, tumefanya kampeni pamoja na mashehe wamefanya kampeni ya Kwale 75% mashehe, kwa sababu mashehe wamefanya kampeni, lakini mwisho mashehe wakawa hawakueleweka mwelekeo. Shehe kazi yoyote wanaweza wakaifanya, lakini sasa wamesauliwa. Nitataka kuchukua namba zangu ili tuwasiliane direct inshallah.
Sasa nichukue nafasi hii,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na furaha kwa siku ya leo kwa sababu tumetembelewa na baba na ahakikishie mambo yake yote anayoyataka yatakuwa sawa. Basi mimi pamoja katika lolote litakalotokea, tukiitana tuwe tutakuja kama hivi. Asante.
imamu wetu hapa alifariki, alafu tukachagua imamu mwingine. Kwa hiyo utakuja maliza kile kipindi ambacho ulikuwa ukimaliza. Na sisi tutakatufanya hivi kwa haraka kwa sababu dakika saa 7 tuswali. Mwanyoha. Sisi tumemuita, lakini kwa vile mzee ni mtu wa ODM mwenye
Lakini sasa iko ardhi ambayo iko sasa hii ambayo imezingira hapa, hii ardhi hiyo ekari 16. Hiyo ndio naona wale NYANG'AU wanang'ang'ania wanaitaka. Sasa mimi nimeongea na watu yangu na tunapendekeza tuwe na wakfu mbili. Moja itakuwa ni Kongo Mosque Wakfu, yani trust kwa kimombo. Kwanza Kongo Mosque Wakfu. Pili iwe Kwale Islamic Center Wakfu. Unaona vizuri? Ya hiyo ardhi yote ambayo inazingira hapo, hiyo iwe Islamic Center Wakfu. Sasa titles hizi ni zitaandikwa sasa ingie katika jina ya hiyo wakfu mbili. Alafu sasa ili kuhakikisha kwamba hii ardhi haitaenda, tutafute watu na ni wengi wa kutoa pesa ya kujenga Kwale International Islamic Conference and Holiday Resort. Kwale International Islamic Conference and Holiday Resort. Sasa hiyo itakuwa hapa, wanajenga hapa nini center ambayo inaweza kutumika kwa mambo ile mikutano ya kufanya conferences. Tena vile vile inakuwa kama holiday resort ambayo wengine wanaweza kuja hapa wanalipa pesa na pesa inapatikana hapa. Na hiyo inakuwa ni ambayo inakuwa kwa community. Unaelewana vizuri?
Iko kama hiyo. Ukienda nchi kama Indonesia kuna kitu kama hiyo. Hata kule Saudia iko kitu kama hiyo. Hata kule upande ile ya Malaysia iko center kama hizo. International Islamic Conference Center and Holiday Resort. Unaona vizuri? Tunaona vizuri? Sasa hiyo ndio itaweza kulinda hii ardhi, ili wale wenyang'ao aweze kuwa kila mara kwa mara wakija hapa wanaangalia na taza nini, wanaangalia namna hii na wanakuwa na hamaki ya kuja kunyakua. Hiyo ndio kulinda hii ardhi sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Sawa sawa. Manake watazidi kila mara kwa mara. Manake hii wameenda tu kule kotini Mombasa na wakapeana judge kitu kidogo. Hii sasa akatoa uamuzi ambao ni bandia. Hata huyo jaji vile vile, ndio sababu tumeleta kwa hii kesi, tumeleta wale ambayo ni nyakuzi, na vile vile tumeleta hata nini EACC, ile nini Anti-Corruption Commission vile vile tumeweka pale. Manake hii ni corruption ndani ya mahakama. Mahakama ndio wamefanya hii maneno. Manake jamaa mtu anaenda kwa majaji alafu anapata uamuzi bila kesi ambayo iko sawa sawa. Alafu sasa wanaenda wanatoa zile file ambayo iko ndani ya mahakama, inatolewa sasa, file imepotea. Hiyo ni corruption. Ni sababu hata anti-corruption vile vile tumeleta katika kesi hii. Ndio mtaona. Na Bwana Mwangi ataendelea na hii kesi mpaka imalizike sawa sawa. Tumeelewana vizuri?